Rais William Ruto amesema kuwa taifa la Kenya limefikia hatua iliyopo sasa hivi kutokana na viongozi kueneza siasa za ukabila, mgawanyiko na pia kuwachochea vijana. Pia amewalaumu wazazi kwa kukosa kuwarekebisha watoto wao wakati wanapopotoka kimaadili. Aidha, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akidokezea kuwa yuko tayari kuilinda taifa la Kenya kwa vyovyote vile na kamwe hawataogopa yeyote.
Na tusidanganyane ati tulifika hapa kwa njia gani. Sisi wote tunajua why we are here today, kwa sababu kama mambo ni siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya wananchi, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kanisa, viongozi wale wengine wote hawashughuliki na umoja wa taifa letu la Kenya, tutakosaje kufika hapa? Kama haya matatizo sisi wote we must speak to ourselves candidly. Hatuwezi kusema how did we get here? We know how we got here. Political rhetoric, hate and division, tribalism and tribal rhetoric is what has gotten our country to this point. And we must do soul searching as Kenyans. We must stop and pause and ask ourselves whether we are doing the right thing. Kama watu wanachochea vijana, mnachochea mambo ya ukabila, mnachochea chuki, mnachochea migawanyiko, pale watu migawanyiko inatuletea kisirani. Shida tuko naye ni wazazi wengi wanaogopa watoto wao. They cannot tell their children what is wrong from what is right. We must all have a societal conversation as to where we are and what we are doing about the next generation of Kenyans.
Tumeona maandamano mengi, lakini ile maandamano ilikuwa juzi yenye una target police station kuchoma, una target kuiba bunduki, una target, Your Excellency, kuchoma kotini, una target kuiba mali ya watu. That is not maandamano. That is not Article 37 of the Constitution. And we will not be intimidated. We will make sure that we defend this nation with all the energy, with all the powers that the people of Kenya gave you, Your Excellency, so that our nation